Asifiwe kanisa. Nina kila sababu ninamshukuru Mungu kwa neema yake na kibali alionipa tena kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Paulo Steven Torobo, ni mtumishi wa kanisa la Mlima Moria. Niko chini ya mpakwa mafuta wa Bwana Mtumishi Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nichukue nafasi hii ya kumshukuru mpakwa mafuta wa Bwana Mtumishi Gideon kwa ajili mbeba maono kwa ajili ya kanisa la Mlima Moria. Na huduma yetu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro. Na wale wote ambao wanaotamani kufika ibadani, huduma yetu iko maili 6. Unayetokea Rombo, unayetokea Same, unayetokea Marangu, ukifika stendi kuu, chukua daladala, waambie wakushushe kwenye kituo cha Mashineni. Daladala zinaenda Boma, Sanya, maili 6, zote hizo Machame, zote watakushusha kwenye hicho kituo. Na wale wote wanaotokea kule mkoani Arusha, wote umechukua Costa, gari yoyote kwambia wakushushe kwenye kituo cha Mashineni, utaangalia mkono wako wa kulia, utaona kibao na huduma yetu iko upande wa chini, Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaendelea kuwakaribisha kwenye channel yetu ya Gidion Online TV, na mpakwa mafuta wa Bwana anaendelea kuwashukuru kwa sababu kwa umoja wenu na kwa nguvu zenu na kwa jitihada zenu ambazo mnazidi kuonesha. Basi channel yetu ina vipindi vizuri sana, ina mambo mazuri sana, mafundisho mazuri ambao mafundisho hayo yako ni neno la Bwana ambalo linaweza kukusaidia ukafungua hata kama pale mahali ambapo unahitaji msaada kufika kwenye huduma. Kwenye skrini yako kuna namba za simu zinapita mahali hapo. Ukimpigia mtumishi wa Mungu, yeye sio mvivu wa kupokea simu, atakuelekeza. Huduma zetu kuanzia Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Mtumishi wa Mungu anawakaribisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno letu latoka, neno letu kichwa cha habari tunasema waangukapo gizani na nuru ya Bwana itakuangazia tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi wote ambao wote mnaonitazama, mnaonisikiliza katika mkoa wa Kilimanjaro, nje ya nchi, basi wote tushirikiane katika neno la Bwana kulisikia ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ametuandalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua ujumbe huu kama ni wa kwako na utakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Bwana linatoka kwenye kitabu cha Mika 7 mstari wa 8. Mika ule mlango wa 7 mstari wa 8. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, usifurahie juu yangu, ewe adui yangu. Niangukapo nitasimama tena. Niangukapo gizani, Bwana atakuwa ni nuru kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia neno la Bwana laendelea kutufundisha, laendelea kutupa ujasiri. Na Yesu Kristo anaendelea kutufundisha kwamba jinsi gani mimi na wewe, yamkini kuna mahali ambapo ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, ulikuwa ni mchungaji, umeanguka, umekata tamaa na maisha, aidha ulikuwa ni mtu ambao ulikuwa umekosa tumaini, lakini Yesu Kristo, neno la Bwana, Nabii Mika anatuambia kwamba uangukapo tena utasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia kwamba jinsi gani wewe mtu wa Mungu, pale mahali ambapo umekata tamaa, umechoka, mtumainie Yesu Kristo. Mtumainie Yesu Kristo, naye atakuinua tena katika maisha yako. Yesu Kristo akikushika mkono, maanake yeye ukimwamini, ukimruhusu akiingia ndani yako, maanake anabadilisha maisha yako. Pale mahali ambapo haijalishi wako maadui, wako wachawi, wako waganga, walikufunga, wamekufunga kwa siri, wamefunga biashara yako, wamefunga watoto wako, wamefunga huduma yako, wamefunga ili usiweze kusonga mbele tena. Wako wakuu wa ukoo, wako wachawi, wako maadui, wanapambana wao usiku kucha ili kwa ajili ya kukurudisha nyuma tu. Nataka kuambia watu wa Mungu, hata kama umeanguka, Hata kama biashara yako imeanguka, hata kama huduma yako imeanguka, hata kama ndoa yako imeanguka, lakini nataka kuambia mtazame Yesu Kristo, naye atapata kuinua tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia neno hili la kutia faraja, neno hili Yesu Kristo anatuambia kwamba tuwe imara, tusimame katika imara, kumwamini yeye, ya kwamba yeye Yesu Kristo, ya kwamba yeye anaweza tena, anaweza kukuinua mavumbini na kukuketisha mahali pa juu. Haijalishi wako ambao waliokudharau wakaona kwamba wewe ni wakufa, wakaona kwamba wewe haustahili tena, wakaona kwamba wewe hauwezi kusimama tena, wakaona kwamba wewe hauwezi kufanya biashara tena. Lakini nakwambia yuko Yesu Kristo ambaye anaweza kukuinua tena, anaweza kukutoa katika hivyo vifungo ambavyo maadui na wachawi walivyokufunga, ambavyo wakuu wa ukoo walikufunga. Haijalishi walikuzika, haijalishi walizika nafsi yako, walizika biashara yako, walizika watoto wako, lakini yuko Yesu Kristo mahali hapa ambaye yeye anayeweza kukutoa tena kwenye hilo shimo la giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Ukimwamini, ukiweka tumaini kwake, ukiwa katika upande wake, naye hatakuacha. Ukimtumainia, naye hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini kwamba jaribu ambalo ulio nalo, mngojee Bwana naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumainia naye anafanya. Ndio anatuambia kwamba ewe adui usifurahie. Yamkini wako ambao wamefurahia matatizo yako, wako wanaofurahia changamoto unazopitia wewe mama. Ziko changamoto nyingi ambazo baba unazopitia, wako wanaokucheka, lakini nataka kuambia yuko Yesu Kristo anaenda kufuta machozi yako, anaenda kubadilisha kuwa iwe ni furaha kwako. Usiogope, mwaka huu ni wa kwako. Neno hili limekuja kwako, ni mwaka wako wa kufunguliwa, ni mwaka wako wa kutolewa kwenye mateso kwa jina la Yesu. Cha msingi nini? Wewe songa mbele, muamini Yesu Kristo. Ikiwa Yesu Kristo alishinda, na sisi tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Wako ambao walitamani kumfunga Yesu Kristo, aliingia kwenye majaribu wakamfunga, lakini kwamba hawakuweza. Ikiwa Yesu Kristo aliwakwepa, akawavuka mikataba mengi, alivuka katika kamba za mikataba mingi, na sisi tutavuka kwa jina la Yesu. Katika hizo changamoto zisikufanye ukarudi nyuma, zisikufanye kwamba ukakata tamaa, usikufanye kwamba ukakosa tumaini. Yesu Kristo anakupa tumaini, anakuambia kwamba nitakuja kwako, nitakuinua tena pale mahali ambapo umekata tamaa, biashara yako imekufa, kazi yako wamekufukuzisha kazi, lakini Bwana anaenda kukupandisha cheo kwa jina la Yesu. Na wale wote ambao waliokudhihaki, na wale ambao wote ambao maadui na watesi waliokucheka wakaona kwamba wewe biashara yako imekucha, washangaa. Ndipo utukufu wa Bwana, wataenda kuona utukufu wa Bwana, watasema kwamba hakika mama huyu anaye Yesu Kristo, watasema hakika kijana huyu anaye Yesu Kristo, wakisema baba huyu anaye Yesu Kristo ambaye ndiye mtetezi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simama katika Bwana, usipoteze nafasi ya Bwana ndani yako. Katika kikombe unachopitia, Yesu alipitia kikombe lakini alipata kukishinda, na wewe utashinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama uko na matarajio ya kuoa, lakini nakwambia Yesu Kristo atafanya njia. Hata kama huna ada ya kumpeleka mtoto shule, lakini nakwambia Yesu Kristo atafanya njia pasipokuwa na njia. Kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye njia. Alipita, alituhakikishia ya kwamba yeye, kwamba njia hii inafaa kupitika. Naye kama alipita, na sisi tutapita kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanguka Yesu atakusimamisha tena imara. Haleluya. Na waliokudharau nao Yesu atakuheshimisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusonge mbele, tufungue tena Zaburi mlango wa 30, Zaburi mlango wa 31, Zaburi mlango wa 37 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Daudi. Anasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia natumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Wa Mungu Daudi anatuambia, na umkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuambia katika changamoto, katika jaribu ambalo unalopitia, mkabidhi Yesu. Usilibebe wewe. Usilibebe wewe, mkabidhi Yesu, kwa sababu alisema njooni kwangu nyinyi mlemao na mzigo, nami nitawatua. Yesu Kristo atautua huo mzigo ulio nao. Atakutua mama, atakutua dada, atakutua kaka, atakutua baba katika mzigo unaopitia. Usiubebe, mkabidhi Yesu naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani adui amekufunga? Adui amekutisha mzigo, amekuwekea huzuni, amekuwekea magonjwa ili usiweze kusonga mbele, ili kukatisha tamaa. Lakini nataka kukuambia katika mzigo unaopitia, iwe ni wa watoto, mkabidhi Yesu naye atafanya. Ukiwa na imani ya kwamba Yesu anaweza katika jambo lolote, Yesu anaweza, anaweza. Yesu wetu hajawahi kushindwa mahali popote, hajawahi kushindwa, iwe kwenye milima, iwe kwenye bahari, iwe kwenye mito, yeye hajawahi kushindwa, kwa sababu kila mahali alipita, kwenye miamba, kwenye mito, kila mahali baharini alipita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuwaambia watu wa Mungu, katika mzigo ulio nao, katika mateso ulio nao, hata kama ni watoto wanaokusumbua, mwakabidhi kwa Yesu. Mwambie Yesu, wewe ulinipa zawadi hii, ulinipa zawadi hii, nami nakukabidhi kwako. Shughulika na watoto wangu, na mimi Yesu Kristo sintakuacha. Wewe ndio tumainio langu, wewe ndio jabali langu, wewe ndio mwamba wangu, naye Yesu atasimama katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani cha msingi pale mahali ambapo adui anatushinda? Ni pale tunaenda katika mguu nje na mwingine ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa wengine unaenda kwa waganga, pengine unasikiliza maneno ya watu, pengine unakatishwa tamaa na jirani yako, pengine unakatishwa tamaa hata na mke wako, unakatishwa tamaa hata na ndugu yako, unakatishwa tamaa hata na mzazi wako, unasema huko kanisa unaenda huko umepata nini? Lakini pale mahali ambapo unaona kwamba majaribu yamekuwa mazito, ndipo Yesu anaenda kujitukuza katikati yako, ndipo Yesu Kristo anaenda kujifunua, ili kwamba nini? Yesu Kristo atapataje kupata utukufu pasipokuwa jaribu ambalo limepita katikati yako? Sio kila jaribu ambalo linakuja kwako ni shetani. Pengine Mungu anataka kujitukuza ndani yako, pengine Mungu anataka kukuthibitisha kwenye familia yako ya hakika kwamba hakika huyu ni askari wangu jemedari. Unafikiri Yesu atajivuniaje? Alijivunia kwa kina Ibrahimu. Maana yake nini? Kwa sababu gani? Walimwamini Mungu, wakaamini ya kwamba yeye ndiye mweza yote. Alijivunia, akaamini ya kwamba hakika sijaona tena. Ndio kwamba jina la Ibrahim mpaka leo linatajwa. Ili ni nini? Ni Yesu Kristo anataka kulitangaza jina lako pale kijijini, pale mahali ambapo unapokaa, pale mtaani, ili Yesu Kristo akajifunue, wajue hakika yuko mtumishi wa Mungu katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Mungu, tusikate tamaa. Yesu yuko pamoja na sisi. Yesu yuko tayari kufanya. Kwa ukimkabidhi naye anafanya. Ukimsemesha naye anakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni magonjwa ambayo aliyoshindikana adui, lakini Mungu wetu anafanya vita katikati ya maadui zako ambao unayosema wajua, ambao wengine walioko sirini na walioko wazi. Yesu anafanya vita katikati yao, kwa sababu alisema vita si vya kwetu, vita ni vya Bwana. Bwana anakupigania, Bwana atakutetea ikiwa unamtumainia, ikiwa unamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo anatuambia mstari wa 6, anasema na hata itokazo haki yako kama nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wako maadui, wako wachawi, wamezuia haki yako, wameiba haki ya watoto wako, wameiba kesho yako, wameiba haki, wamekusababishia wakasema kwamba mwaka huu hautaishi tena. Lakini Yesu Kristo amesema kwamba atajitokeza kama haki, kama nuru, maanake mwangaza. Yamkini wako ambao waliokuficha kwenye giza, wako ambao waliokuzika kwenye makaburi, lakini nuru ya Bwana itashuka tena na kukuangazia tena. Haijalishi wamechukua kibali chako, wamechukua nyota yako, wakasema wewe haustahili tena, wamekuwekea roho ya kukataliwa, lakini nataka kuambia Bwana anaenda kuwapiga hao maadui zako. Bwana anaenda kuwapiga hao wachawi na waganga wanaofunga macho yako, wanaofunga maisha yako, waliofunga watoto wako, katika jina la Yesu. Yesu anaenda kuwapigilia mbali, na Yesu anaenda kukupa haki yako ukimtumainia, ukimwamini.
Wako waliomwamini Mungu na walipata kumuona. Wakina Petro walimwamini, wakina Paulo walimwamini na walipata kuona haki yao. Wakina Ibrahimu walimwamini, na ndiye Mungu ambaye tunayemtaja mahali hapa. Mungu wa mlima Moria hajawahi kushindwa. Wewe una matatizo, una magonjwa, umeenda hospitali kuambia ugonjwa huu wewe ni wakufa, lakini nataka kuambia Yesu hajasema wewe ni wakufa, wewe ulioko hai, wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Hapo nyumbani una mgonjwa wako, una watoto wanakusumbua, wanasumbuliwa na roho ya ulevi, wamesumbuliwa, yamkini wako wachawi na waganga wamevalisha watoto wako roho. Saa hizi watoto vijana wengi wameingizwa kwenye mambo ya kubetting, wameingizwa kwenye mambo ya kamari. Hizo ni roho za kishetani, hiyo ni roho za ulevi. Lakini yuko Yesu Kristo anaenda kufuta hiyo kiu ya ulevi, anaenda kupasua mapipa yote, anaenda kuwatoa watoto wako. Walikuwa hawapati kazi, walikuwa waolewi, na anaenda kuolewa. Cha msingi mama, muamini Yesu Kristo na atakuokoa kwa jina la Yesu. Usikae nyumbani, njoo nenda kanisani, nenda kwenye maombi, njoo kwenye maombi, na utakutana na Yesu mahali hapa. Utakutana na Yesu Kristo na atakufungua, ambaye Yesu Kristo ambaye mpakwa mafuta wa Bwana mtumishi Gideon anayetumika naye ni zaidi ya katapila, anabomoa miamba, anang'oa mawe yale ambaye alikuwa ameshindikana, lakini yeye anang'oa kwa jina la Yesu. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa, hata kama ni kensa, hata kama ni ukimwi, hata kama ni fibroid, hata kama ni magonjwa ya presha, ukimwamini Yesu anafanya, anatenda kwa jina la Yesu, kwa neno lake. Neno la Bwana ni amini ya kweli. Maana yake alisema yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema wewe ni wa uzima na ni wa uzima kwa jina la Yesu. Umehangaika hospitali kote, umehangaika kwa waganga, uyamkini umetoa kwa sadaka nyingi kwa wakuu wa ukoo, umemwaga damu, umeenda kwa waganga, unaona kwamba haiwezekani. Lakini nataka kuambia watu wa Mungu mnaonisikiliza, mlioko mkoa wa Kilimanjaro na nje ya mkoa wa Kilimanjaro na nje ya Tanzania, muaminini Yesu Kristo na atawaweka huru, na watoto wenu watakuwa huru, maisha yako yatakuwa huru, na utaenda kuinuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nachukia sana mtu ananiambia kwamba ninakata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Na kati Yesu Kristo mpango wake ni kukufanikisha. Amesema kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana. Ni mawazo, sio mawazo mabaya, ni mawazo ya amani. Maana yake mpango wake ni kukufanikisha. Mawazo yake ni kukufanikisha, kukupeleka katika nchi ya ahadi yenye asali na maziwa. Usikate tamaa, usichoke katika mzigo uliopita. Yesu anasema kwamba anaenda kufuta, anasema yatosha. Katika magonjwa unayopitia, katika mateso unayopitia, inasema na kwamba Yesu anakuambia mchana huu wa leo, mateso yote yatosha na unaenda kuwa huru kwa jina la Yesu ukimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusonge mbele tena kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 10 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Basi Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Biblia inasema neno la Bwana, majaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mtume Paulo aliandikia Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema majaribu yaliyo hakuwapata ninyi isipokuwa lio kawaida wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu sisi hayakutupata.
Lakini changamoto kawaida za wanadamu ambazo ili kwa ajili ya Yesu Kristo anatufundisha ili kwamba tuweze kuishi katika maisha ambayo ya kumpendeza. Kuna wakati wa raha, kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutambue hilo. Tunayemtegemea ni nani? Tunayemwabudu ni nani? Ana mamlaka gani na ana nguvu namna gani? Kwa sababu gani? Anatuambia katika neno lake, majaribu hayatukupata sisi hapa, ili ni kwa ajili ya kawaida ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufundisha ili uwe askari hodari ambaye Yesu naye akajivunia. Na tunaangalia kwamba ili kwamba uwe askari hodari ni lazima upitie katika changamoto, upitie katika mazoezi. Hili ni kama zoezi ambalo tunalopitishwa. Lazima tuweze kujitambua tuko pale wale ambao waliomkiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wetu. Ni lazima tujue kwamba tuko katika uwanja wa vita, tuko katika uwanja wa mapambano, na mpinzani wetu ni nani na ana nguvu namna gani, ambao ni shetani, ambao ndio mpinzani wetu, ambaye naye anayepinga kwa wale ambao waliomwamini Yesu Kristo, ili watu wasipate kumwamini Yesu Kristo, ili watu wasipate kuyashika mapokeo ya Yesu Kristo, ili watu wasipate kumwamini Yesu Kristo. Ndiyo shetani kazi aliyotumwa, alitumwa hapa duniani kwa ajili ya kuua na kuchinja, kuharibu kesho yetu, kuharibu watoto wetu. Kama jinsi tuna hivi sasa hivi tunaona watoto wetu wanavyoharibika, vijana wanaharibika, wasichana wanaharibika. Unakuta msichana mdogo anaenda kujiuza, kijana anaingia kwenye mambo ya ulevi, kijana anaingia kwenye mambo ya betting, anaacha kufanya kazi, anaacha kuwaza habari ya maisha yake ya kesho yake, lakini tayari ametekwa ufahamu, ametekwa nafsi yake. Akiamka asubuhi akipata shilingi 5,000 anasema hii inamtosha. Akienda nyumbani akipata ugali wa shikamoo anasema baba, mama asante. Hata aseme hata asante, anawahi kwenye betting. Akiwa na matumaini pale kwenye betting atapata milioni 1. Atapata, atakula labda 100,000, ataenda kula starehe, kula mkoka, mirungi nini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huyo anaharibu. Lakini lazima tujue kwamba nini? Ni nani basi tuliombeba, mwenye mamlaka, mwenye kufanya vita, jemedari wa vita, ambao waweza kushindana na hao wakuu wabaya, wakuu wa majeshi ambao wanayepingana na sisi, wanayepingana na neno la Kristo. Lazima tujue kwamba tuko katika uwanja wa vita. Kama tukijitambua kwamba tuko kwenye uwanja wa vita, ni lazima tuongeze bidii ya maombi, tuongeze bidii ya kumkaribia Yesu Kristo, tuongeze bidii ya kwamba kujificha chini ya mbawa wa Yesu Kristo, ili apate kututetea, ili aweze kutupigania, ili aweze kutushindia. Kwa sababu ni nini? Sisi ni askari wake. Ni lazima nini? Yesu Kristo mwenyewe alitoka mto Yordani. Ukisoma kwenye ile kitabu cha Luka mle mlango wa 4, Biblia inasema wakati Yesu alipotoka kwenye Yordani kule, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, ametembea na Roho Mtakatifu siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na Biblia inaeleza kwamba halikuwa hali kitu chochote, lakini shetani akapata kumjaribu. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mkate. Alimwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa chakula, bali kwa neno la Bwana alilolitamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akaona haitoshi, akaenda akamchukua tena, akampeleka mpaka kwenye kinara. Bwana Yesu asifiwe. Akampeleka kwenye kinara, akamwambia, ukinisujudia tu na mali zitakuwa za kwako. Yesu alikataa kusujudiwa. Yesu alikataa utumwa. Na sisi tutukubali utumwa wa shetani. Tusikubali kwa jina la Yesu. Tusimame. Ikiwa Yesu alimshinda ule adui, ikiwa Yesu alimshinda ule shetani, nasi tumepata kumshinda kwa jina la Yesu. Ikiwa Yesu alijaribiwa, alikuwa amejaa, alitembea na Roho Mtakatifu siku 40, alikuwa hali kitu, lakini alipata kujaribiwa. Wewe ni nani usijaribiwe? Wewe ni nani usipite kwenye changamoto? Kila mtu ana changamoto, hakuna mtu anayepita kwenye raha. Ukiona mtu anapita tamarare hivi tu, cheki maisha yake, cheki mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana anatuambia Kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Ukimtumainia, Mungu wetu ni mwaminifu. Haijalishi wamekupeleka baharini, haijalishi wamekupeleka makaburini, haijalishi wamekupeleka njia panda, lakini Yesu Kristo anasema yuko pamoja na wewe katika jaribu ambalo mnalopitia, katika changamoto ambazo unazopitia. Yesu atafanya njia, na Yesu anaenda kufanya njia katikati yako. Yesu anaenda kufanya njia kwa watoto wako. Yesu anaenda kufanya njia kwa watoto wako wasioolewa. Anaenda kufanya njia kwa watoto wako wanaosumbuliwa na mapepo na nguvu za giza. Anaenda kufanya njia katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunayemtegemea ni jemedari wa vita, ni amri jeshi wa mkuu. Yesu wetu ni jaji zaidi ya majaji, ambaye akiamua na ameamua, hakuna anaweza kapinga, hakuna anaweza kapinga neno lake. Hata shetani ainuke namna gani. Cha msingi watu wa Mungu, tumwamini Yesu Kristo, tuwe na imani, tuwe na juhudi ya kuomba kila wakati, tuwe na juhudi ya kwenda kanisani kila wakati, tuachane na mambo ambayo unayodanganywa. Biblia inasema siku nyakati zinakuja tutapokea mafundisho ambayo ya shetani, mambo ya uongo kuliko ile kweli, na tunaangalia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo haya ya dunia ya sasa, tumuombe Mungu. Mungu ataenda kutuvusha. Tutapata kuiona ahadi ya Bwana yenye nchi yenye asali na maziwa, kwa sababu Mungu wetu wa Mlima Moria hajawahi kushindwa. Katika changamoto mama unazopitia, katika changamoto baba unazopitia, mimi nataka kuambia leo zitabaki mahali hapo. Ukimtumainia Bwana tu, maana yake magonjwa yote atayaacha mahali pale, kwa sababu mtumishi wa Bwana mpakwa mafuta alimbeba maono ambayo Yesu Kristo yuko ndani yake. Ukija tu simtazame Gideon, muangalie Yesu Kristo, tamani nguvu alionayo, naye Yesu Kristo atakuonekania. Utaacha magonjwa yote mahali hapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema atafanya mlango, kwa sababu Mungu wetu ni jemedari wa vita. Anaenda kufanya vita kwa wale maadui, zaidi ya maadui usiowajua na wengine unaowafahamu na wengine walioko sirini. Mungu anaenda kupigana nao kwa jina la Yesu, na anaenda kuwafutilia mbali na kwenda kuwakatilia mbali. Cha msingi tusimame imara. Kuna mtu mmoja ananifurahisha sana kwenye Biblia, wale wasomaji wa Biblia, Joshua. Maana yake ukiwa na askari wa Bwana kila wakati tuwe tayari, kila wakati tuwe na attention ambayo ni nini? Kwamba kila wakati kila tunachokigusa lazima tuwe nini? Tuamini ya kwamba tumevaa silaha. Tukiamini tukitoa silaha kwa jina la Yesu, mapepo yanakimbia. Joshua alikuwa amekamata upanga, anaona kwamba ni maadui alivyotukana vitani, maanake amesimama, malaika anakuja mbele yake akamwambia, vipi wewe uko upande wetu au uko upande mwingine? Maanake angechelewa kujibu, maanake ule jamaa angekula panga. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima sisi ni askari wa Bwana tuwe tayari kila saa, kila wakati, kila iwapo usiku, tukiamka usingini, Yesu Kristo, neno la Bwana liwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amesema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayesimama? Ni nani atakayesimama mbele yako? Tembea kifua mbele ukiamini ya kwamba ni uko uliombeba ni jemedari wa vita, yeye ndiye mshindaye vita. Yesu Kristo alikuwa na ujasiri. Ni nini? Yesu Kristo akiwa ndani yako unakuwa na confidence ya kusimama mahali popote. Ile roho ya hofu inaondoka, magonjwa yanaondoka, mateso yanaondoka, unakuwa na ujasiri ukasema neno la Bwana limetimia. Maana yake kila unalolitamka ndani yako linatendeka. Kwa sababu nini? Yesu Kristo yuko ndani yako. Ukiwa na imani. Tunaangalia mpako mafuta wa Bwana, anamwambia mama simama, shika upande huu. Ni nini? Watu wengine wanasema kuna dawa anatumia. Hapana, ni kwa sababu ya imani. Yesu Kristo yuko ndani yake, anampa uhakika. Kwa silaha aliyo akiitoa tu, maana yake yule adui lazima aanguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo alitembea, alijaribiwa, lakini alipata kushinda. Na yeye kama alishinda, na sisi tutashinda kwa jina la Yesu. Tutashinda. Tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu wako maadui walijaribu kumwangamiza, wakamtupa, wakajaribu kumpeleka kwenye ukingo mrefu ili wamtupe chini. Kama wako maadui wamepanga mipango ili kuona kukutupa, kukuzika mwaka huu, lakini Yesu Kristo akiwa ndani yetu anatupa njia ya kwenda kufungua, ya kupita katikati yao. Tutapita katikati ya maadui zetu, tutapita kwa jina la Yesu. Haleluya. Malaika wa Bwana, Biblia inasema Yesu alipomaliza na Roho wa Bwana akawa juu yake. Alivyoenda Galilaya akasema kwamba nitakuagizia malaika. Yesu atakuagizia malaika unapotoka nyumbani, Unaporudi Yesu atakuagiza malaika, hata kuacha uanguke, hata kuacha ujikwae, hata kuacha yeyote adui aguse biashara yako, hata kuacha adui aguse watoto wako, hata kuacha. Kila mahali atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe ukimsemesha tu. Hiyo siku yako isemeshe, siku yako isemeshe. Kwenye kitabu cha Ayubu kinasema, Ayubu 38 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba isemeshe mapambazuko yako, asubuhi yako. Kadri unavyoisemesha ndivyo itakavyokuwa. Utakavyosema Yesu, twende wawili pale kwenye biashara, ukasimame. Maana yake Yesu anaenda kusimama. Yeyote atakayeinuka anasema, huyu ni mfadhili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nani atakayemgusa? Ukimsemesha. Mimi najifunza kitu kimoja, nikiamka asubuhi nasemesha. Hata kusemesha kwenye matairi yanasikia sauti ya Bwana. Wewe tairi sikia, hakuna pancha. Hata kama iko misumari ya kichawi, hata kama misumari ya kiganga, nasema malaika wasafishie njia, kwa sababu natembea kifua mbele. Hata mahali popote nikienda, mahali popote siogopi, kwa sababu niliyombeba ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, jemedari wa vita. Ameniambia kwamba ataniagizia malaika wake kila mahali nitakapokwenda, nao watakuwa pamoja. Hawataacha mguu wangu ujikwae, hataacha mganga mchawi, hata kama ni mitego wamekutegea, Yesu Kristo anaenda kuitegua, itawanasa wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi watu wa Mungu, hilo ndio neno la Bwana. Kwa wale wote ambao mmelisikia neno la Bwana, basi niazimeni imani yako, niombe kwa ajili yako. Niombe kwa ajili yako. Wewe unaonitazama, ulioko nyumbani, ulioko kazini, ulioko mbali nje ya nchi, amini, sikia sauti hii. Yesu Kristo, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku yako. Mwangaza wa Bwana uko hapo nyumbani kwako. Wewe ni Mungu ulio hai. Asante e Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako e Bwana. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu unayestahili kuhimidiwa na kupewa sifa e Bwana. Asante kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umesema nao kwa lugha nyepesi e Bwana. Nao wamesikia ujumbe huu umewaletea e Bwana. Yamkini kuna wale ambao na wewe Yesu Kristo ulisema ulikuja ili kwa ajili ya kuwaokoa kwa wale ambao walioonewa na adui. E Bwana Yesu, yamkini wako ambao wamefungwa na kamba za wakuu wa ukoo, wako ambao wamefungwa na kamba za Freemason, wako ambao wamefungwa na kamba za wachawi na waganga. Mimi nasema sasa katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo ulionipa, niliopewa na kanisa na mamlaka ya Yesu Kristo, nasema katika jina la Yesu, nasema sasa aliyofungwa, aliyowekwa gizani, aliyowekwa kwenye makaburi, aliyowekwa kwenye magereza, aliyowekwa kwenye magodauni, ninatangaza katika jina la Yesu akawe huru sasa. Nuru ya Bwana ikamwangaze, akapate kufunguliwa. Ninatuma malaika wenye nguvu wakafungue hiyo mnyororo na kila makofuli yote tunaenda kuyabomoa kwa jina la Yesu, ili mama huyo akapate kufunguliwa, kijana huyo akapate kufunguliwa, dada huyo akapate kufunguliwa, na kila roho zote zinazomfuatilia, iwe ni waganga na wachawi, tunawaangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Hawana mamlaka tena kwa jina la Yesu. Na kila giza lote waliowekewa watoto kwenye ubongo, kila mahali, hiyo ni roho ya mauti wametumiwa, tunafuta kwa damu ya Yesu. Hawana mamlaka juu yao. Shetani sikia, achia watu wao wa kwako, tunawarudisha nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini nikisema amen. Pokea kwa jina la Yesu. Amen.